Shalom, shalom. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Mfalme, aliyetuunganisha moja kwa moja kuweza kumfahamu Mungu mwenye nguvu. Na wakati huu nina neno fupi tu la kutia moyo, lakini pia kuishukuru serikali kwa hatua ya kwanza. Nadhani kama ni mfuatiliaji, umekuwa ukifuatilia, unaweza ukakumbuka ya kwamba nimeweza kutuma maoni na mashauri ya kinabii niliyokuwa nikizungumzia habari ya sikuridhika na swala la kauli ya kiongozi wetu wa nchi alipokuwa akisema kwamba kwa kuwa mafuta yamepanda vitu vyote vitapanda bei, kwa kuwa vita inaendelea huko. Na mimi nafikiri mliona niliposti mara ya kwanza, niliposti nikasema haiwezekani kuwa na viongozi katika nchi ambao wao matatizo yanapokuja wanasema ndiyo kwenye matatizo, badala ya kuambia watu kwamba tumeona matatizo lakini sisi tutashughulikia pale na pale na pale. Yaani unakuwa ni viongozi wa kusema ndiyo kwenye matatizo. Hilo jambo lilinishangaza kwa sababu sio kawaida kiongozi kusema jamani, nimeona matatizo yametokea, sababu ya matatizo ni 1 2 3 4. Baada ya hapo kama kiongozi lazima uonyeshe wewe kama kiongozi unafanya nini. Kwa nimelipigia kelele swala, na jana nikatuma clip ya kuonyesha kwamba sasa tugeukie Mungu, tumwambie Mungu kama itashindikana watu kushughulikia hii hali, Mungu atupatie viongozi wengine. Na ndio nimetuma, nafikiri utaiona kwenye page hapo. Sasa namshukuru Mungu kwamba kwa mara nyingine tena kauli ambazo nazitoa katika taarifa zangu za page zangu, serikali imekuwa bila pengine kujua ama kwa kufahamu, imekuwa ikizifanyia kazi. Hii nayo sasa waziri mkuu ameagiza, nadhani ngoja nikusomee niliyotuma jana, unaweza ukaona namna ambavyo dear viewers, I'm just trying to give the evidence that according to what I said yesterday about the rising of price of everything in the country, and at the same time our leaders comes out and saying that the price of everything will rise because of the fuel, because of the fuel of the because of the rising up of the fuel price and the thing and also the war for Ukraine and Russia. The thing that I myself oppose that type of sayings, that type of speech, because as a leader should not accept the problems. And also I mentioned about what happened in Ukraine. I said that although the Ukraine was very small, is a very small country to fight against Russia, but the president of Ukraine said that we will fight with all strength that we have, and we will fight up to the end drop of our blood. You see, as a leader, you must show what are you doing against the problem which raised to their people or to your people. That is what I was saying in my speech against what a speech of our leaders gave out. Nilizungumza kinyume, nikatoa mfano wa rais wa Ukraine. Vita ilipoamka akasema tutapigana. Yaani wananchi wanaona ni vita, wanakuja kupigwa na Russia, lakini rais akasema tutapigana mpaka tone ya mwisho na tutashinda. Sasa nilishangaa ile kauli nilishangaa sana. Kiukweli mimi ilinishangaza na nilibaki na shangaa kwamba rais anawezaje kusema kwamba nimeona watu wanasema sema huko kwamba sijui utawala hauna baraka, Kuna kauli fulani hivi ukisikiliza kama ni mtu ambaye kwa kweli una upeo kidogo, unaweza ukashangaa kwenye ile kauli, kwa sababu kwamba watu wanasema kwamba hatuna baraka, sijui utawala wetu hauna baraka, lakini ukweli ni huu alivyokuwa anasema na nukuu kwamba bei za vitu zimepanda kwa sababu ya vita vile vya Russia vinavyoendelea na mafuta yamepanda bei, na akaconfirm tena kwamba na itaendelea kupanda. Kwa hiyo tusishangae. Sasa kauli ile nitegemea kwamba atasema sasa sisi serikali tutakachokifanya ni hiki. Nikashangaa hakuna kilichosemwa juu ya hatua ya serikali, yani kana kwamba serikali haipo bali kipo chombo kinachotoa taarifa ya matatizo kwenye taifa, lakini chombo cha kushughulikia matatizo kwenye taifa hakipo. Yani ile kauli ilionyesha kwamba ni kana kwamba hatuna utawala. Ile kauli. Ninazungumza hivi wakati tayari sasa nataka niseme shukrani kwa serikali kwamba naona sasa mmefahamu kwamba tatizo lipo. Mimi nilikuja live nilizungumza sana kwamba haiwezekani vitu vipande bei, kila kitu kinapanda bei, alafu wewe kiongozi unasema tu kwamba ni lazima vipande. Hebu niwapeni mfano mdogo tu kwamba yani lilikuwa ni kosa la hovyo katika utawala, haukupaswa kuwa na kosa kama lile. Nashukuru utawala sasa umeamua kufanyia kazi kwa kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwamba wanakwenda sasa kuna, lakini maneno hayo yamekuja wakati tayari nimeshatuma mimi clip jana ya kwamba wewe nisome clip alafu niwaambie madhaifu yalikuwa wapi. Kulikuwa na madhaifu makubwa sana katika kuchukulia hatua haya mambo. Ha? Kulikuwa na madhaifu makubwa sana. Nilirusha clip fulani jana ambayo nikasema sasa, yani nilionyesha kukata tamaa kwamba kama serikali imeweza kusema bei za vitu lazima zitapanda na ikashindwa kusema ni nini. Mnakumbuka nilirusha clip hii iliweka bendera ya Tanzania. Nikasemaje? Nikasema hivi, na wengi mmechangia. Nikasema bei hizi kupanda hovyo, hali ya watu zinaelekea Kanaani au zinarudi Misri. Na isoma nani yangu ya jana. Nikasema kwa mfumuko huu wa bei za vitu na mishahara imedumaa na hakuna udhibiti wa bei kwa bidhaa zisizohusika wala tathmini, kuna kazi kuendelea au kurudi nyuma. Hapa nilikuwa nanukuu kauli nasema kazi inaendelea, yani ile kazi ile ya Mheshimiwa Magufuli hayati tulitegemea ile kazi ndio inaendelea, lakini kashangaa hii kazi ni kuendelea kweli au inarudi nyuma? Sasa sijui mnanielewa, sisi tuna tathmini hapa. Baada nikasema hapa baada ya Musa kufa, nikimaanisha rais aliyepita, tunategemea kumpata mrithi wa Musa ambaye kwenye Biblia huwa inatajwa kwamba ni Yoshua, ambaye aliambiwa uwe shujaa na uwe na moyo mkuu. Sasa nikasema baada ya Musa kufa, hapa hatujampata Joshua. Naona ni wale waliosema tuendako kuna majitu ya kutisha, sisi ni kama panzi tu. Mnakumbuka Musa alivyokufa, alivyokuja Joshua kupokea kazi ile ya Mungu kuwapeleka taifa la Israeli mahala pa furaha Kanaani. Walipotumwa wapelelezi walikuja wa aina mbili. Yoshua na Kalebu walikwenda waliokuja wapelelezi mbele ya Musa walipokuwa natumwa. Kuna Yoshua na Kalebu na kundi lingine. Yoshua na Kalebu waliona hivyo vitisho, lakini wakasema ni vitu vidogo sana, ile nchi ni nzuri na ni kweli, lakini vitu tulivyoviona huko mbele za Mungu wetu ni vitu vidogo sana. Kiukweli vilikuwa vinatisha. Lakini kundi la pili lilisema, kwa kundi la kwanza lilikuja lilivunja moyo sana, ni Yoshua na Kalebu ndio wakaja wakapinga zile kauli. Kundi la kwanza likasema, yani watu tuliowakuta huko, ile kundi la kwanza likasema watu tuliowakuta huko ni mijitu mikubwa. Kweli nchi ni nzuri, lakini imekalia mijitu mikubwa, taifa lao limejengwa lina nguvu, na kwamba yani sisi tulijiona kama panzi.
Watu wakavunjika moyo mpaka wakaanza kusema sasa kuhusu kwa halisi afadhali turudi Misri. Ndio Yoshua na Kalebu akasema, jamani, msivunjwe moyo. Ile nchi ni nzuri na Mungu atatupatia ile nchi, na kwamba tutafight na tutashinda. Mungu wetu ni mkuu kuliko ile hali tuliyoikuta kule. Sasa Yoshua, Musa alivyokufa, Yoshua ndio akachukua nafasi. Tunategemea rais mmoja anapoondoka, tunategemea tu tunapata rais mwenye nguvu. Rais mwenye nguvu ya kuweza kufanya mambo yanayostahili kuifanya taifa lisonge mbele. Sio tutiwe aibu na mataifa jirani ambayo tulikuwa tunayapita. Ni aibu taifa lingine la jirani linapowashinda nyinyi mnarudi nyuma kwa sababu ya uongozi ambao mbovu. Ni aibu kwa taifa. Kwa hiyo nikasema hivi, hapa hatujampata Musa, hatujampata nani Joshua. Naona ni wale waliosema tuendako kuna majitu makubwa, sisi tuko kama panzi. Nikasema Watanzania tusipoomba Mungu atupatie watatua matatizo, tutabaki na wanayoyashangaa matatizo na kushangaa vilio, na vilio vitazidi, hali ya wengi itazidi kuzorota kiuchumi na hakuna anayetathmini. Ngoja tumlilie Mungu, labda wataelewa au tutapewa Joshua halisi. Nikasema labda wataelewa. Kumbuka nimeituma hii clip jana. Tayari taarifa zilizotoka leo nafikiri mmezisikia kwamba waziri mkuu nafikiri amekaa na rais, wakasema, wakagundua eti sasa ndio wanagundua kwamba upandaji wa bei huu umekuwa sio upandaji wa bei wa kihalali. Mimi ndio maana nikasema hivi, wakati mwingine tusiwe tunatoa kauli kama viongozi wakuu kwenye nchi ambazo hatujazifanyia tathmini. Wewe unatoa kauli ya kwamba lazima vitu vipande bei. Umegundua kwamba vilivyopanda bei ni vitu halali vya kupanda bei? Ni hivi, tunategemea kuwa taifa la kiongozi ambaye ana jopo kubwa la wasomi, la wanaotoa tathmini, la watu ambao hakuwezi kutoka kauli mpaka kwanza watathmini. Ndio tunategemea tuna taifa la namna hiyo. Taifa la Tanzania ni kubwa sana, ni karibu mara 4 ya taifa la Kenya. Haliwezi kuwa na kiongozi au viongozi ambao wanaweza kutoa kauli ambayo haijafanyiwa utafiti wala tathmini. Naomba sana kauli zenu viongozi, kabla mjazitoa mwe kwanza mnakaa pembeni, mnazifanyia tathmini na utafiti. Imagine ile kauli kwamba lazima vitu vyote vitapanda. Kweli kila kitu kinapanda bei kwa sababu ya mafuta. Kila kitu, everything. Ni kauli ambayo mimi nilishangaa sana. Mimi sina elimu kubwa na karibu ka degree tu kwa sasa. Lakini nikasema tena ya uongozi. Nikasema kwa uongozi tu, hata kama ningekuwa ni mimi ndio rais, yani nimekaa chini kabla ya kusema ningesema hivi, hivi hizi bei kupanda kweli ni mafuta? Kweli ni mafuta? Hivi mnajua mwanya uliokuwa na kilichokuwa kinaelekea sasa hivi? Ilikuwa kwa mfano mimi ni tajiri mkubwa kwenye nchi. Alafu nimeshasikia rais ameshasema lazima vitu vipande bei. Yaani maana yake ameruhusu. Ambacho ningefanya ile kipindi kile ile uhujumu uchumi ndio ambao na nasema na utawala wa Tanzania ungeanguka pabaya. Na kama mtagundua hii mipenyo ya kupanda bei mkaifanya kwa mkafikiri ni inapanda bei kwa sababu matatizo, nchi hii utawala utakwenda kuangukia pabaya. Nashukuru kwamba mmegundua hili, lakini yatakuja mengine kama mtakuwa mnafanya utafiti, taifa hili mtakuja angukia pabaya kiuchumi, yani taifa lita collapse. Hebu imagine mimi niwe tajiri mkubwa, alafu nimesikia rais anatamka kwamba lazima bei zipande kwa sababu mafuta yamepanda bei. Kirahisi namna hii, mafuta kupanda bei ndio kila kitu kipande. Kweli? Tunaamini amini hivi kirahisi tu. Haya, mimi ni tajiri mkubwa na nahodhi mambo makubwa. Kama mimi nahodhi mafuta ya kula kwa mfano, nikisikia kauli ya rais namna hiyo, kuna nani ambaye hapendi kupata faida? Wakati huo nimeshanunua mzigo mkubwa, labda nina meli nzima na makontena karibu 100, labda 1000 ya mafuta ya kula, alafu ndio vita imetokea, eh? Alafu makontena yale nimenunua kwa bei nzuri tu, alafu nasikia kauli ya rais inasema vitu lazima vipande bei. Unajua nitakachokifanya? Na ndio mlichokuwa mmekitengeneza hapa. Kauli zile ni mbaya sana kwa kiongozi kuzitoa hadharani na wafanyabiashara ambao wana uroho wa pesa. Ambacho ningefanya kama ni mimi, unafikiri ningefanyaje? Ninachokifanya, nasitisha mafuta kuyatoa kidogo. Naacha kuwa na mzunguko mdogo wa mafuta ya bane yawe hali ngumu. Hayo mafuta ya kula haya ambayo yamepanda bei za ovyo na vitu vingine vyote ambayo, yani eti kila kitu kimepanda. Yani ni aibu. Ni aibu. Ni aibu. Yaani kana kwamba kila kitu kimeingia wakati wa vita ya Ukraine na Urusi.
Alafu kwa kauli ya ile ya rais wameamua wakasema ndio pazuri hapa, mpaka nauli zikapanda bei. Yaani nauli zikapanda bei ambazo hazina hata sababu, za daladala zile nini, yani vitu vya hovyo, yani ujue vya hovyo. Mimi mpaka nikashangaa yani. Mimi yani sina uwezo mkubwa huo wa kiutawala, lakini maelimu niliyoipata mimi ya uongozi inanitosha kujua kwamba hiki kitu kiko wrong. Kama ni sukari, hata kama ni mimi na makontena ya sukari nimeshanunua tangu mwaka jana, pia ningeaficha. Si rais kasema bei lazima zipande, na mimi naficha, kwa nani hataki hela nyingi? Nimenunua kilo moja bila 1500, nataka niuze 1800. Kwa vile rais kasema kwamba vitu lazima vipande, na mimi mwanya huo huo ni uhujumu uchumi, ili taifa lingehujumiwa hili. Kwa kauli ile rais, watu wangehujumu ili taifa vibaya, mimi nawaambia. Mpaka kuna mtu mmoja nikamuuliza akasema, viongozi wenyewe hao si ndio wafanya biashara? Fanyeni mchezo wafu muone kama taifa haija collapse. Kama kweli hizo kauli za mtaani kama ni za kweli kwamba viongozi wengine ni wafanyabiashara, ndio maana wanatoa ushauri huo, rais aseme kwamba ni mafuta na vita ndio vinapanda bei, mtakuja feli kuongoza nchi. Mimi nawaambia. Hivi mnafikiri maandamano yaliyotokea Tunisia juzi, sijui Tunisia sijui wapi juzi, utawala umeshindwa kucontrol maisha ya watu, umeshindwa kucontrol hali za watu, mpaka watu wamevumilia, wamechoka. Kuna siku watakuja andamana mpaka polisi wenyewe watakuja andamana. Yaani hali zikiwa mbaya kupindukia, hao wanaowalinda wenyewe watakuja andamana, mimi nawaambia. Kwa sababu hawezi nao kuwa wajinga kiasi hicho kwamba yani turuhusu tu kwa sababu kuna tatizo fulani, turuhusu watu waendelee kufanya wanavyotaka. Hivi nchi hii yani biashara ifanywe bila sheria, bila taratibu. Wakati sisi wenyewe wananchi tunaishi kwa taratibu na sheria, lakini bidhaa ziuzwe bila taratibu, bila sheria, eti kwa sababu vita inaendelea. Kweli umbali wote huu tulionao huu kutoka Urusi huko na huko, hata kama mafuta yanatoka, ina maana mafuta yote yanatoka huko. Tuliwapa mwanya mbaya kabisa, kauli ile iliwapa mwanya mbaya wafanyabiashara kuhujumu taifa hili bila nyinyi kujua. Mimi nimepiga kelele mara kwanza, nimepiga kelele kwamba hii hali hii haiwezekani. Watu wanalia, hali unaona hali imeblock ghafla, mambo imeblock ghafla. Watu sisi huko hatuna shida. Mimi naendelea kwa sababu mimi neema ya Mungu nilionayo ni kubwa. Lakini hao watu tunaoongoza hao huko chini, unaona kabisa hii hali inakokwenda sio pazuri, na sisi pia baadaye huku juu itatukuta. Hebu imagine mshahara ni ule ule, alafu wewe unaruhusu unasema kwamba lazima bei zipande kwa sababu wakati huo hujatoa kauli kwamba mtazishughulikiaje. Hujatoa kauli kwamba mshahara itabidi upande. Hujatoa kauli zozote. Mimi nimezungumza sana kwenye video ya kwanza, mlisikia pale. Nikasema imagine mtu anachukua mshahara 100,000. Mshahara ule anategemea kabisa kwamba ule mshahara sukari ya shilingi 20,000 ingemtosha. Kwa mfano mimi kwenye mafuta silaumu sana, huwa mara zote mara nyingi inatokea mafuta yanapanda inashuka. Mbona hata wakati wa Mheshimiwa Magufuli yalipanda mafuta lakini bei za vitu hazikupanda? Mbona hazikupanda? Iweje kipindi hiki? Yaani imekuwa tabu, umeme tabu. Yaani umeme yenyewe ni tabu. Yaani watu uchumi usha collapse kwa sababu ya umeme sehemu nyingi sana kama mjui. Sasa wewe fikiri siku nzima watu kuna eneo kubwa kabisa halifanyi kazi, karibu wilaya nzima. Sometimes unakuta umeme umezima haufanyi kazi. Plus bei kupanda. Tunamwachia shetani anatushika mpaka anatuchokoa mpaka kwenye macho, yani taifa linachokola mpaka kwenye macho na mashetani, huku viongozi tumekaa tu tunasema eti kwamba kwa sababu ya nani? Viongozi tafadhali muwe macho. Ili taifa sio la kwenu peke yenu. Ili taifa lina watu wana hali ngumu za chini kabisa. Ukifuatilia huko chini utaona huruma. Watu wana hali za chini kabisa. Hali ni ngumu, mvua zenyewe hazinyeshi kinavyotakiwa. Alafu huku mwachie watu kana kwamba mmesahau kuna watu wana... Tafadhali nashukuru kwamba mmeligundua hilo. Natoa neno hili, maneno haya kwa faida yenu. Wala sina tatizo na nyinyi. Kwa faida yenu. Msipende kuitikia ndio kwenye matatizo yanapotokea. Mnapotoa taarifa za matatizo, toeni na mtashughulikiaje matatizo. Yaani rais anapokuja kwenye hadhara kusema jamani, kama mlivyoona mafuriko yametokea, Usio unasema tu mafuriko yametokea na sisi hatuwezi kuyazuia kwa sababu ni mvua imenyesha. Kwa hiyo tarajieni mafuriko yatazidi sana, mliokaa kwenye maeneo mafuriko muhame. Kauli ya mwisho lazima utoe, utashughulikia vipi mafuriko hayo? Sio unasema mafuriko yametokea tu basi, yaani unakuwa ni rais wa kutoa taarifa za matatizo, lakini suluhu haipo. Hapana, mimi naomba kabisa ndugu zangu mnaomshauri Mheshimiwa Rais, najua kabisa ameingia katika kiti kigumu na kizito cha kurisi kikatiba, huenda kujiandaa kabisa kuwa rais, lakini msaidieni. Mambo mengine ni madogo tu ya kutafakari. Msaidieni rais, mshauri kwamba rais, kwenye hili tulia kwanza, usitoe kauli kwanza, tukanani tukae. Unajua, nataka niwaambieni ukweli kabisa, watu wengine wanaomshauri rais na wasiwasi kwamba huenda wakawa ni watu ambao wamechoka kabisa katika masuala ya ushauri au hawana muda wa kutembea kuangalia hali za wananchi. Ngoja niwaambie washauri wa rais, washauri wote wa rais, nataka niwaambie kama mtakuwa mnaendelea kuwa mnataka kuwa washauri na ni watu ambao mmekaa sehemu moja, sijui unanielewa? Yaani nyinyi mmekaa ni watu wa kukaa eneo la hali nzuri tu, hamtakuja kugundua vya kumshauri rais juu ya maendeleo. Jitahidini muwe mnakaa sehemu za watu wa hali ya juu, muone wanavyoishi, alafu muwe mnakwenda hali za chini, muwe muangalie, afu angalieni hali ya uchumi wenu, angalieni hali ya mishahara, angalieni hali zote zile, angalieni watu wanavyolipwa mishahara. Je, wafanyakazi wa ndani wanalipwaje mishahara? Je, wanalipwa mishahara halali? Ili muangalie hali za wananchi, mnawezaje kuzibadilisha, mnazitengenezaje, kumshauri rais afanye vitu vilivyo sahihi. Sio rais atokeze tena kwa mara nyingine aje tupe taarifa ya tatizo alafu atoe taarifa ya suluhu. Kiongozi lazima atoe taarifa ya tatizo kwamba tatizo mnaloliona watafiti wetu wamechunguza, chanzo ni ABCD na washauri wangu wamenielekeza kwa tatizo hili tutachokifanya sasa ABCD. Kwa hiyo msio na wasiwasi, tutalishughulikia na hili jambo litakwisha. Toa maelezo, utashughulikiaje tatizo kama kiongozi. Mimi siwezi kuwa na kundi la watu alafu tayari kumetokea tatizo alafu nawapa tu chanzo cha tatizo, lakini siwaambii nitashughulikiaje tatizo. Siwezi kuwa na sifa ya kiongozi. Nitakuwa mimi ni mtangazaji. Yaani mtangazaji, yaani ni mwanahabari, mtoa habari za matatizo ya taifa, lakini sio mtatuaji. Mimi ninachojua rais katika nafasi alionayo, yeye ni mfalme. Mfalme kwa ajili ya watu kufurahia maisha akiwa yeye yuko pale juu. Na jeshi letu tukufu sana la Tanzania, na Mungu alibariki sana na kulilinda jeshi letu. Vyombo vyetu vya polisi, Mungu awalinde sana. Juzi nilikuwa napita mahala fulani, askari wakaniita, waliona gari yangu imeandikwa jina la huduma, wakaniita askari wale wa barabarani, walioniita nikajua au labda kuna kosa nimefanya. Wakaniambia tunaomba hapa tuombe. Kwa kweli nilisikia kuguswa, nikasema askari, yani mpaka nikawaambia ninyi kwanza ninyi mjielewe, mnafanya kazi kubwa na kazi mnayofanya ni kazi ya Mungu. Nikawaambia mnafanya kazi ya Mungu kwa sababu hebu jaribu kufikiria kwa mfano kama taifa lingekuwa halina sheria kabisa na hamna wasimamizi wa sheria, maisha ingekuwaje? Kama singekuwa kama vile wanavyoishi wanyamapori, mwenye kuweza kumuua mwenzie angemuua tu, mwenye kuweza kumpora mwenzie angempora tu. Kwa hiyo muelewe kabisa kwamba mnafanya kazi ya kutumikia sheria za Mungu kwenye taifa. Sasa isiwe rahisi tu kiurahisi tu yule mkuu kabisa, askofu mkuu, yani rais wetu ndio askofu sasa. Anaona matatizo yanatokea huku chini kwa waumini wa taifa, alafu aseme tu kwamba hiyo ndio hali halisi, kwa inabidi tu lazima aseme jamani, hiyo hali lazima tuombe na itaondoka, kwa sababu ya mambo ya kiroho tunasema tuombe, lakini kwa sababu yeye ni rais lazima aseme. Ndio maana tuna jeshi, tuna wanauchumi, tuna idara mbalimbali. Zile idara zote huwa zinangoja maelekezo kutoka juu, tutatueje tatizo lililotokea. Kwa mfano nchi inachokozwa na nchi nyingine, si jeshi linasubiri rais atasemaje, si ndio? Haya, uhalifu umezidi kila kona. Si mkuu wa polisi sasa anasubiri rais afanye. Sasa hebu imagine kwa mfano kwa kauli kama ile ya uchumi ambayo mahujumu uchumi ndio wangeitumia na wameitumia kidogo. Je, kwa mfano kama ingetokea wakorofi kutoka taifa lingine wanaanza kuua watu huko kwenye mipaka, wanapitia sehemu ambazo ni nyeti sana au chini ya ardhi, Alafu wewe rais unakuja unasema sasa naona mmeona matatizo hayo yaliyotokea, msitulaumu sisi. Wale watu wamepitia chini ya ardhi na mnajua kabisa mtu kupita chini ya ardhi wewe hawezi kuonekana. Kwa hiyo ndio hivyo, na tutarajie sana kwamba hiyo hali inaweza ikajitokeza, tumuombe tu Mungu atusaidie. Una jeshi. Wewe rais huwezi kusema hivyo. Utakachosema ni kwamba kwa vile tumegundua wanapitia chini ya ardhi, tuna jeshi letu, tutakwenda kufanya utafiti, uchunguzi, tujue wanapita pitaje, tutadhibiti hiyo hali. Hizo ndio kauli ya kiongozi ambaye yupo. Hawezi kutoa kiongozi kauli ya kusema tatizo hili limetokea kwa sababu ABCD na mtarajie hiyo hali itaendelea sana mpaka ati labda vita itakapoisha. Ni kauli ya kuvunja moyo kabisa. Kauli ya kuvunja moyo kabisa. Asanteni sana serikali. Asante sana washauri wa rais ambao mmefika mahali pa kumshauri hivyo. Asante sana waziri. Mungu awabariki na kuwasimamia serikali yetu ya Tanzania mnapokwenda kushughulikia matatizo haya. Huu ni wizi, ni wizi mbaya kabisa unaofanywa na watu wachache, na kipindi cha Magufuli ilishughulikiwa. Nakumbuka huyu Sabaya huyu ambaye alikuwa miongoni mwa watu ambao tumiwa kwenye uhalifu sasa hivi, na ni kweli kwa sababu pengine ya hali ya kipindi hicho aligeuka pengine kwa mhalifu, sijui mimi. Lakini aliwahi kutumwa kwenda kufuatilia bei za sukari zilizokuwa zinapanda hovyo. Tuna clip tunazifahamu sisi. Haiwezekani kirahisi tu bei zinapanda alafu nasema tu kwamba ni kwa sababu ya mafuta, ni kwa sababu kweli. Hasa kama mimi na makontena yangu ya masukari nilinunua miezi 5 iliyopita, si pia na mimi nitazuia. Sasa ngoja nizuie sukari ili ihadimike. Ikishaadimika natoa sukari kilo shilingi 3,500. Mkileta ubishi si mlisikia kauli ya rais. Unajua kauli ya rais ni hatari sana kama ikizungumza negative. Inaweza ikaua ikaangamiza wananchi. Kauli. Kauli, tafadhali. Watu mnaomshauri rais, fahamuni kauli ya rais ni kama bomu hivi. Bomu la kwenda aidha kuangamiza maadui ama bomu likilipuliwa vibaya linakwenda kuangamiza watu wao. Kauli ya rais ni kama mzinga, ni kama bomu yani. Msiruhusu rais anatoka hadharani anatoa kauli ya tatizo alafu kauli ya kufumbua ile tatizo linakuwa haipo. Asanteni sana. Baada ya kugundua na mimi baada ya kupiga piga kelele sana na baada ya kutuma ta message jana kwamba sasa tumuombe Mungu aidha wagundue tatizo, na sasa hii kipengele cha wagundue, Mungu awafanye wagundue tatizo kimejibiwa. Hiki hapa. Hiki hapa nisema wagundue, Mungu asaidie wagundue tatizo ama Mungu atupe utawala utakaojali sasa. Hii hapa. Nikasema labda wataelewa au tutapewa Joshua halisi. Page hii nilipost jana. Jana nilipost. Nashukuru Mungu sana baada ya ile jana kauli ya waziri mkuu ya kwamba watakwenda kufanya utafiti kwa nini bei zina kila kitu kinapanda bei. Mimi nawaambieni, nawahakikishieni vitu vimepanda bei ni uhujumu wa uchumi, wala sio kwa sababu ya hayo mafuta. Yaani si kweli kwamba kila mtu alifungasha mzigo wakati wa mafuta yamepanda bei. Sio kweli. Chunguzeni mtaona. Ni kwa sababu wameona tu kwamba utawala umetoa nini? Umetoa nani? Mwanya. Utawala umetoa mwanya wa kuhujumu uchumi. Ndio maana sasa wanapandisha bei unavyotaka. Haya, kipindi cha Ramadhani, watu wamefunga Ramadhani sasa hivi hapa. Wamefunga Ramadhani, wananunua vitu kwa bei ghali. Lakini kwa sababu ya msingi nini? Kauli ya rais. Watu wana hali ngumu. Mimi mpaka jana nilikuwa nimekaa mahali. Kuna mmoja akasema amefunga kwa resma. Nikasema mimi nasema afadhali awe kwa resma kwa sababu najua mimi kwa resma haina masheria magumu hayo. Ila funga ya kwetu sisi watu wa kiroho, sisi watu tuliookoka tunajua unaweza ukafunga siku 3 kavu, yani huli kitu na unakunywa maji tu sometime. Sometime huli. Mimi kuna moja nilifunga ilikuwa sili chochote mpaka nilisikia kama nataka kufa. Lakini niliona maono mazito makuu ambayo yameweza kuniendeleza mpaka leo hii. Yaani nilifunga mpaka nikasikia, yani nilishika Biblia kitabu hiki. Maandishi yale yanapotea, karatasi zinabaki nyeupe zote. Huoni andishi hata hili moja. Na wala sitangazagi mimi kama habari afunga siku 21 akitoka hapo hata kiwete atembei wala mkichaa aponi. Ndio maana funga ya kutangaza tangaza. Unaona mimi narusha rusha habari za kufunga funga.
Siwezi kurusha habari za kufunga funga kwa sababu ile ni secret, ni key. Kufunga ni ufunguo. Alafu unamwambia mtu ufunguo, jamani, mimi sasa hivi nimeingia, nimekwenda kuchukua ufunguo wenye nguvu ya namba 7 au namba 21. Shetani anasema, amefunga siku 21, najua hali yake itakavyokuwa katika siku 21, na sisi tujikoki kivipi? Unamtangazia silaha yako adui. Mimi siwezi kutangaza mambo ya kufunga eti nimefunga siku ngapi. Sitangazi. Kishajua kuna jambo la kulishughulikia, kufunga liwe la kitaifa ama la nini, ni siri kwa siri na ninalishughulikia pap. Kwa hiyo nikamwambia yule dada alikuwa ananiomba hela, nikamwambia ungekuwa umefunga Ramadhani ningekupatia. Yaani unaweza ukaniona kama nimembaguzi hivi, nimembagua mtu wa kwangu, nilikuwa na maana yangu. Sababu watu wengi wanaofunga funga kwa Kwaresma, wengi wao nimewachunguza chunguza, wengi wao wana act sana. Hata mwenyewe nilipomwona alikuwa ni act. Wengi wao wana act. Sio wanafunga kidini. Nikamwambia ungekuwa umefunga Ramadhani, unashinda na njaa kutwa nzima mpaka jioni, ningekupatia kabisa. Na nilikuwa serious. Nilikuwa niko serious. Nikamwambia ningekupatia kwa sababu najua hali zilizopo. Halafu hao watu wamefunga. Halafu ndio hakuna hata mtu anashughulika kutaka kushughulikia hizo bei za mifumuko za ovyo ovyo. Wakati wana askari kibao, wana mgambo kibao, wana polisi kibao ambao wangechunguza vyanzo na huko wanakonunua. Si mnatuma tu watu wanachunguza. Kama kweli huko wanakonunua wanauziwa bei mbaya. Kama kweli hiyo nauli unaulipia mpaka pale inafaa kwa hiyo uziwa bei hizo. Si ni vitu rahisi tu, sipo. Asanteni kwa sababu sasa mmegundua kama serikali kwa ajili ya kushughulikia jambo hilo. Mimi niwaage tu nikisema kwamba tuonane wakati mwingine. Pia nawashukuru watu wote mnaochangia hii madhabahu kila siku. Yaani nimekuwa napokea sadaka kila siku. Faida ni kubwa sana kwa watu, na nimewaambia hata timu yangu mimi ambao wamejiunga kutoa sadaka hii madhabahu full time kwa ajili ya kupata huduma full time bila mipaka. Nimewaambia kabisa kwamba muone faida sasa ya hii madhabahu. Ninachosema, serikali yetu tukufu huwa kuna vitu inafuatilia. Sababu hii ni mara pili. Niliposema mara ya kwanza tarehe 1 pale habari ya kwamba nimeona kuna usaliti unakwenda kutokea, mpaka nikasema jeshi liwe tayari. Rais wiki moja baadaye akafika katengua baraza. Kuna mmoja amepiga leo anasema hata la Jobu ulizungumza. Sio la Jobu tu, mimi nazungumza mambo mengi sana, na ninachozungumza ndicho kilivyo. Taifa hili Mungu amenipatia liko mikononi, kwa sababu niko humu ndani ya taifa na mimi ni nabii. Kwa hiyo liko mkononi, najua tu nikisema nataka nijue kesho kuna mambo gani ya taifa inajua. Nikitaka nijue Ikulu kuna mambo gani yanaendelea, ninajua. Ninajua. Hiyo ndio neema niliyopewa na Mungu ili nisaidie taifa, lakini sio kwa niaba ya kuliharibu taifa. Ndio maana ninapojua viongozi kwamba wameenda tofauti, naambia viongozi kwa hili mmekosea. Na nashukuru kama viongozi ni watu wema, lazima wanafanya kazi kama hivi ambavyo wamefanya kazi. Hii ni mara ya pili sasa serikali ya Samia naiona maneno ninayoyasema alafu inakuja nachukuliwa hatua. Yaani ndio maana nilisema nafikiri juzi kwamba serikali hii ina hofu ya Mungu. Nilikuwa na sijui nilisema live, sijui nilikuwa nazungumza na watu hapa. Nilizungumza nafikiri kwenye kipindi cha ibada hapa kwamba hii serikali ina hofu ya Mungu, hata kama wenyewe binafsi imani zao labda hazipo sana kwa Mungu, lakini wana hofu ya Mungu. Yaani ni kwamba wanaheshimu watumishi wa Mungu. Hicho tu ndio nilichokigundua kwenye hii serikali. Sema tu watumishi wenyewe wengi hawajielewi. Watumishi wengi ambao wana nafasi zinazostahili kwenye nchi hawajielewi. Wangekuwa wanajielewa, wangeweza kumsaidia sana rais. Mimi nawaambia kabisa. Waoga, yani ni kama vile unaona kama wakimshauri sijui watapata matatizo. Mimi sijui kwa nini wanakuwa waoga. Kwani ukishauri wale ni viongozi, ni waumini wale. Rais ni muumini katika dini, ana shehe wake, ana kiongozi wake wa dini. Unapokwenda kuwashauri, washauri kama unavyomshauri muumini wako kwa niaba ya kufanikisha mambo ya maisha yake. Sasa yule ni rais ili afanikishe mambo ya taifa. Sasa unakuwa muoga, unamuogopa, mmealikwa kwa rais pale, unamshauri kwa heshima zote na nidhamu zote kama rais, unamshauri. Mimi nipate nafasi ya kumshauri rais, yaani mimi ningempa ratiba nzima, yani kwamba mpaka unapofikia uchaguzi, hili jambo likitokea hili hapa lina dalili ya kutokea, likitokea hili shughulikia hivi na hivi, utaona mambo yatakwenda vizuri. Hili pia lishughulikia hivi hivi, utaona mambo yatakwenda vizuri na Mungu atakubariki. Ningemshauri straight vitu kama vilivyo vinavyotakiwa kushauri.
Unafika pale unapewa nafasi ya kusimama mbele ya rais kwamba ni mshaurini rais, alafu hamna kama hamyaoni hata ya kuwashauri. Kwa nini? Kwa sababu saa zingine hamfuatilia hali za watu wa hali ya chini, hamfuatilii. Mimi ni mtu napenda sana kwa sababu nina kitengo cha kusaidia watu wenye shida hapa. Nina kitengo cha kusaidia watu wenye shida na nimekuwa nikiwa msaada kwa wengi. Kuna watu nimewapokea hapa wametoka tayari ngumu. Kuna mwingine alitoka hapa, ametoka alitaka atumikishwe kwenye masuala ya kuuza baa na ukahaba hapa, akaja. Nimemtoa sasa hivi anafanya kazi kwa mtu huko. Anakula mshahara wake. Yaani ni wengi na wanaokuja hapa na wasaidia ni wengi wapo. Ndio maana nikasema wanaotoa sadaka kwenye madhabahu hii wanatoa sadaka mahala sahihi. Ndio maana lazima wabarikiwe. Lazima wabarikiwe. Mungu awabariki sana wote ambao mnasimama na hii madhabahu, na mimi nimekuwa nikiwaombea sana sana mnaotuma sadaka zenu ili kuinua madhabahu kwamba iendelee kufanya kazi. Bwana awabariki sana. Tuonane wakati mwingine kwa ajili ya hotuba fupi. Niwaache hii sasa, ni muda umekwenda sana, ni usiku sana. Mbarikiwe sana watu mnaotazama hii kupitia YouTube ama kupitia Facebook. Mungu awabariki sana wote, na niwaage tu nikisema kwamba tuliombee taifa na taifa lisonge mbele, kazi njema iendelee, na baada ya utafiti huo chukweni hatua kudhibiti mifumuko ya bei za kijinga za wizi na za uhujumu uchumi zikome katika hili taifa.